Yes, bwana mambo vipi? Call me Director Dalaz 254 na Adizo ananiita kioo cha jamii. Ni kijana fulani hivi mpambanaji, mtafutaji, kijana ambaye anajituma kwa hudi na uvumba. Kipindi hewani wanakiita MSETO AFRICA. MSETO AFRICA inamaanisha kwamba utajua mengi ambayo yapo nyuma ya pazia wewe ambayo ulikuwa hujayajua, lakini kutokana na Dalaz utajua mengi. So leo ndani ya nyumba, ndani ya mjengo niko na mwamba anamuita Bakhresa, Mr. Nongwa Dungwadu. Anakuambia ndio mdigo wa kwanza kufunga bila kula daku. Ya, bwana Bakhresa, inakuwaje mtu wangu?
Fresh fresh bro.
Mambo shwari?
Na unyama bro, nyama bro.
Niambie baba.
Niko poa bro.
Naona acha nianze kutoa kiumbea kidogo eh? Naona mapenzi yanatanadali pale TikTok mzee. Nikiingia kwenye post hivi nakuta kwenye akaunti yako mzee, nimeona kuna video inaenda vizuri, alafu mtoto fulani hivi ana dance dance. Eh? Ndio shemeji nini yule?
Anajijua, anajijua.
Anajijua.
Anajijua, appreciate sana mama.
Kuna mwingine pale kando hajajua ni nani. Hebu mtaje hata kwa majina basi.
Asi wanajijua, wanamjua. Ama niwaambie tu si chiti, wanamuita Chima Maresa. Yeah. Ishatoka hiyo.
Mwanangu najiamini sana yani. Eh?
Najiamini
Una uhakika yule mtoto wa kwako peke yako?
Allahu yaalam, namwamini Mungu. Kama na mwingine pia sawa, lakini najua mimi wangu.
Na vipi kuhusu mahusiano yako? Yamefikia wapi yani? Malengo yako ni gani na mtoto? Maana unajua si wasanii bwana, wengi hatuna misimamo, tunapiga tunatoka, tunapiga tunatoka. Vipi ile mwenyewe na uhakika ajue mimi niko miongoni ya watu ambao wako aina gani, unaona? Yaani mpango wako ni gani mzee baba?
Mpango wangu kuhusu mimi na shemeji yenu, maana shemeji yenu dada yenu.
Yeah.
So najua Mungu ndio amua, lakini ndoa lazima mle mtele, wadugu wanasema mtele. Lazima mle mtele bwana.
Vitu vya dambwa.
Vitu vya dambo inshallah, lakini bado
Vitu vya rojo.
Tuko na malengo bado, tuko na malengo, tuna ndoto fulani tunataka tumalize mwanzo alafu ndoa baadaye.
Bro, kwa umbea tu mimi kuna fununu ambazo nimezipata kiukweli hazikunifurahisha, ndiposa nimekutafuta bwana Bakhresa uweke wazi haya mambo. Kuna mtu pale kando hajui kunaendelea nini wewe baina yako wewe na mpenzi wako, na pia ikizidi pia na familia yako, unaona? Ili penzi lenu unasikia kuna kitu kimeingia kati hivi. Hii wiki tu, ndani ya hii wiki kuna jambo ambalo lipo sawa wewe na wanamuita nani vile jina la shemeji linanipotea kidogo kwa kichwa.
Chima Maresa.
Chima Maresa, yani Mrs Bakhresa.
Mama yake Hamdala.
Mshataja tayari mpaka na mtoto.
Inshallah, inshallah.
Sawa, ndo kuna nini bwana? Maana nimesikia umbea, sitaki isemekane mimi ndo nimeusema, nataka mwenyewe useme nini ambacho kimetokea wewe na Chima Maresa.
Untumwa nini?
Sijatumwa, ila ni vizuri tukijua bro, ni vizuri mwanangu tukijua. Sababu mapenzi yenu nyinyi yapo wazi, yapo hadharani, yani kila mmoja anajua.
Oh.
Wenyewe wanataga yako public, sio yale private, unaona? Na ukija kuta msanii ambaye anaweka mahusiano yake wazi, kila mmoja anajua, basi jua anajiamini na yuko tayari kwa kila jambo. Na jambo lolote ambalo litatokea yeye yuko tayari kuliweka wazi.
Bro, story ndefu lakini Mungu anasaidia bro. Mpaka sasa naona hapa vitu vingi ninapitia na yule msichana bro. Lakini Mungu anasaidia. Obvious familia ndio inajua, familia inajua, familia yake inajua, familia yangu inajua. Jua kuna vitu vingine siwezi ongea, ni vya wazazi, nikiweka mambo kwenye nini mtandao alafu nikakosa radhi hivyo, sasa kuviweka. Lakini still wazazi wangu bado, still wazazi wangu nawapenda. Na kila siku nitawapenda na nitawaombea Mwenyezi Mungu.
Amin, amin.
Lakini tu ni venye tu ameniona sina nidhamu hivyo. Ndio maana kama unavyoniona sasa hivi siko nyumbani bro. Siko nyumbani, naishi maisha yangu bro, najitafuta mwanaume, napambana, watoto wangu waishi vizuri bro.
Sasa kwa kiufupi umeamua wewe kutoka nyumbani ama umetoka kwa sababu kuna kitu hakipo sawa?
Kuna kitu kiko sawa. Mimi si rahisi kutoka nyumbani bro. Si rahisi. Napenda familia sana bro. Lakini wameniambia tu nitoke nyumbani tu. Na kutoka hicho.
So sad bro. Na pengine basi chanzo, tuomba kujua tu chanzo ni nini mpaka inafikia mahali sasa unaambiwa toka na unakubali kutoka.
Bro, wewe sijui mtumwa wala nini. Tuseme tuko fupi tu, isiwe ndefu, tuko fupi. Chanzo ni mimi na shemeji yenu. Ingekuwa si shemeji yenu kitu fulani isingetokea hivyo. So ni food chain, kama ni food chain imeenda. So shemeji yenu kulikuwa na issue fulani katika familia yao. Ile issue kwetu ikaja. So kwa kwetu, so wazazi waka na nini na pressure, wakanitoa nyumbani bro. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi yake na maombi yangu na Mwenyezi Mungu na tonga karibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mafans wangu wamenisaidia mpaka sasa niko hapa bro.
Na mimi cha kuuliza tu, pengine unaweza kumwambia nini yule mzazi au wazazi wako wenye ambao wamechukua uamuzi kama huu? Unaweza nini ambacho unaweza kuwaambia?
Sina cha kuambia, labda niwaambie tu bro, nawapenda. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awape umri mrefu.
Mimi pengine naweza sema ni mimi kimimi bro. Sawa, haujajizaa wewe, wewe umezaliwa, unaona? Na siku zote hakuna mtu ambaye amekamilika.
Yeah, bro.
Na pia wenyewe wanasema mtoto akinyelia kiga akikatwi. Unaona? Sasa mimi naweza sema baba Bakhresa, mama Bakhresa ni mtoto amekosea jamani huyu. Unaona? Lakini mambo anaweza akaongewa na akaenda sawa, au bado ni kijana mdogo sana, hawezi kujitegemea kwa sasa. Mimi naweza nikasema hivyo bro. Hakuna vile unaweza kujitegemea, mwisho wa siku pia mtoto uko naye. Bro, sije tukasikia Bakhresa amepigwa mawe kwa sababu ameiba bro. Kwa sisi tunategemea content na mwisho wa siku content zinaenda hivi, sanaa itabiriki. Leo umewika, kesho umeponyoka. Unaona? Mwisho wa siku uko na kipato, mwisho wa siku mambo yameenda ndivyo sivyo. Mimi cha kukushauri mwanangu, kama inawezekana, ongea na wazazi mwanangu, rudi nyumbani, mambo miweke sawa na maisha yasonge, unaona? Na pia hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama wewe una radhi za wazazi. Kwa kama saizi mzazi wako amekwambia toka, ina maana hayuko radhi na wewe. Kama yuko radhi na wewe, angeongea na wewe na mambo akaweka sawa. Unanielewa mtu wangu? So una nini cha kuambia wazazi mara ya pili?
Kuombea dua bro. Kuombea dua. Unajua nikisema mengi nitambua ni mjeuri. So kuombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu ya kitu kama hicho.
Okay, poa, kama hivyo ndo umeamua, haina shida. Wazazi wamesikia na hata pia marafiki na ndugu na majamaa wote wamelijua hili. So cha msingi zaidi, shukran sana bro kwa kunipa muda wako. They call me Director Dalaz 254 nowadays wananiita kioo cha jamii. Big up sana. Make sure mnifollow DALAZ Media on TikTok, DALAZ Media on YouTube, Dalaz D Comedian on Facebook. Na mwanangu Bakhresa, hashtag zako ni gani?
Wanasema hashtag nongwadu ngwadu.
Page zako wanakufuata kama nani?
Bakhresa Resa Facebook, nini YouTube Bakhresa Resa, pale TikTok naita Bakhresa Resa pia.
Shukran sana, tunawapenda.